Asilimia kubwa ya Watanzania wamekuwa wakimfananisha mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz, mama watoto wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Zari the Boss Lady, amekuwa akifananishwa sana na wapenzi mbalimbali ambao Diamond Platnumz tayari ameshawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wao. Kwa mfano Hamisa Mobetto, Tanasha Donna, bila kumsahau Wema Sepetu. Na of course kuna vigezo mbalimbali ambavyo Watanzania wamekuwa wakichukua na kumfananisha navyo Zari the Boss Lady. Kuna interview moja ambayo Zari alishawahi kufanyiwa na kusema kwamba inasemekana ana utajiri usiopungua dola milioni 3 za Kitanzania. Hizo ni pesa nyingi sana kwenye dola za Kimarekani. Sasa leo hii kuna jambo moja ambalo Zari the Boss Lady amepata kulifanya moja kwa moja kupitia Instagram. Alifanya juzi, lakini siku ya leo watu wengi wamekuwa wakifikiri sana na kusema kwamba huenda Zari the Boss Lady ndiyo mama lao. Kuna nini ambacho kimetokea? Ungana na mimi mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Subscribe ili uweze kupata matukio pamoja na habari mbalimbali. Of course tunafahamu kabisa juzi ilikuwa ni birthday ya Nillan, lakini kuna matukio mbalimbali ambayo yamepata kutokea na watu wengi sana wameamua kumfananisha Zari pamoja na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amedate nao. Unajua, mwaka 2018 Hamisa Mobetto alikuwa anahangaika sana mahakamani kuhusiana na kupata sapoti ya Diamond Platnumz katika malezi ya mtoto wao ambaye anafahamika kwa jina la Dylan. Ilisemekana kwamba Diamond Platnumz hatoi pesa ya kutosha kwa ajili ya matunzo ya Dylan, lakini baadaye baada ya kuhudhuria mahakamani kwa muda mrefu sana, baadaye Diamond Platnumz akaanza kutoa pesa ambayo inahitajika kwa ajili ya matunzo mazuri kabisa ya mtoto, na huenda Diamond Platnumz anatoa zaidi ya milioni 3 kwa mwezi. Hiyo ni mambo ambayo mpaka sasa hivi hawakuweka wazi kwamba Diamond Platnumz anatoa shilingi ngapi kwa mtoto kwa ajili ya matunzo. Lakini pia Zari the Boss Lady ilisemekana kwamba ni mtu ambaye hajali kwamba either atapokea pesa kutoka kwa Diamond Platnumz au hatapokea. Zari the Boss Lady alisema yeye hicho ni kitu ambacho hajali, kwani hata wale ni watoto wake na yeye kama yeye ana haki ya kuwalea watoto wake vizuri kabisa bila kuanza kumsumbua Diamond Platnumz na kuanza kumfungulia mafaili mbalimbali kwenda mahakamani heti kwa sababu Diamond Platnumz hatoi pesa kwa ajili ya malezi ya watoto wao. Sasa hili ni jambo ambalo Zari amekuwa akifananishwa sana na wanawake wa Diamond Platnumz wengine. Watu wengi sana wanasema kwamba wanawake wengine wanamtegemea sana Diamond Platnumz kwa ajili ya kufanikisha maisha yao yaweze kwenda. Kwa mfano sherehe mbalimbali ambazo zinatokea kwa upande wa Hamisa Mobetto, kwa namna moja au nyingine, 50% Diamond Platnumz anakuwa amecheza karata kubwa kabisa kuhakikisha kwamba sherehe hiyo imefanyika vizuri kabisa. Mwezi wa 8 mwaka huu 2019 kulikuwa kuna birthday ya Dylan, na ilisemekana kwamba Diamond Platnumz ametoa pesa nyingi tu kwa ajili ya kufanikisha hiyo sherehe. Lakini pia kuna issue ambayo inaendelea mtandaoni ambayo inasema kwamba Hamisa Mobetto analipiwa milioni 6 katika nyumba ambayo anaishi ndani ya miezi 6, na hizo pesa analipiwa na Diamond Platnumz. Na siku ya juzi tumeshuhudia sisi wenyewe 40 ya mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna ambaye anafahamika kwa jina la Nasib, na ilikuwa ni 40 nzuri kabisa, 40 ambayo ilifana sana na kila mtu alipata kuongelea. Lakini kuna jambo ambalo mwanadada Zari the Boss Lady amelifanya kwa namna moja au nyingine, watu wengi sana wamempongeza Zari kwa kitu ambacho amekifanya. Siku ya juzi ilikuwa ni siku ya birthday ya Nillan, na kiukweli kabisa hatukutarajia kuona mambo makubwa kabisa ambayo yangetokea au yangefanywa na Zari the Boss Lady, mwanamke pekee kabisa. Zari the Boss Lady aliamua kuandaa sherehe mbili. Kwanza kuna sherehe ya kwanza kabisa ambayo Zari alipata kufanya nyumbani kwake South Africa ndani. Hiyo sherehe ilihusu wanafamilia kwanza, yani watoto wa Zari the Boss Lady pamoja na Zari mwenyewe walikuwa wakisherehekea pamoja na kupeana zawadi kwenye sherehe hiyo ya Nillan ambayo alitimiza miaka 3. Lakini pia baada ya sherehe ya ndani kufanyika, baada ya siku moja Zari the Boss Lady akaamua kufanya sherehe ya nje sasa, ambayo alialika wasanii, watu maarufu mbalimbali pamoja na ndugu, jamaa na rafiki kwenye sherehe hiyo. Hiyo sherehe ya Zari ilikuwa ni ya kipekee kabisa na watu wengi wamekuwa wakifananisha na hata na ile 40 ya Nasibu ambayo ilifanyika wiki mbili ambazo tayari zimepita. Watu wengi wamesema kwamba hapana, ise Zari the Boss Lady amefunika mbaya kwa tukio ambalo amelifanya kama mwanamke, yeye kama yeye hajapata msaada wowote kutoka kwa Diamond Platnumz inavyosemekana. Watu wengi wanasema kwamba Zari amefanya tukio kubwa kabisa zaidi ya matukio yote ambayo watu wanayafanya kwa ushirikiano. Kwa mfano Hamisa huwa anashirikiana na Diamond, lakini pia Tanasha Donna anashirikiana na Diamond Platnumz. Sasa watu wanasema huenda Diamond Platnumz hata kama alituma pesa, lakini kwa namna moja au nyingine Zari the Boss Lady aliplay part kubwa sana kuhakikisha kwamba sherehe hii imeweza kufanyika vizuri kabisa na imeweza kufanyika kistaa kabisa. Hiyo sherehe, dhimu ya nguo ambayo ilikuwepo ni rangi nyeupe. Basi watu mbalimbali wageni waalikwa walipata kuvaa rangi nyeupe ambayo ilipendeza kabisa, na Zari mwenyewe alipata kuhudhuria na kuvaa nguo ya rangi nyeupe. Hayo ni mambo ambayo yamepata kuongelewa na watu wengi, wamempongeza Zari the Boss Lady na kusema tukio ambalo amelifanya ni tukio kubwa kabisa. Kwanza kabisa itabaki kuwa kumbukumbu nzuri kwa mtoto wake Nillan, lakini pia Zari mwenyewe amejipa heshima kubwa kabisa kufanya tukio liweze kuwa kubwa kama lile. Hapo chini utaenda na kuachia comment yako na kuandika chochote unachohisi kwamba Zari amefanya tukio hilo. Je, amekufurahisha au amefanyaje? Moja kwa moja hapo chini utaachia comment yako, bila kusahau kuminya alama kengele. Hii ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana ulipata nafasi yako na kutazama video hii. Asante sana.